Mrefu na malengo ya muda mfupi. Katika malengo ya muda mfupi, TTMOA ipo kwa ajili ya kuwawakilisha na kuwasemea wanachama kwenye masuala yote yanayohusu na wanachama katika majadiliano mbalimbali yenye lengo la kuwasaidia wanachama wote kuzingatia fursa zilizopo mbalimbali za kisekta kwenye miradi na kuzikabili kwa manufaa ya wanachama wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwaleta wamiliki na matipa wa mitambo pamoja kwa nia moja na kuwa na sauti moja kama wanachama. Malengo ya muda mrefu. Katika chama chetu tuna malengo ya muda mrefu. Moja, kusaidia uchumi wa nchi kwa kuboresha sekta na kuongeza ushiriki wa wazawa kwenye miradi mbalimbali ya kimkakati. Kama unavyojua wageni, tuna miradi mingi mikubwa ya kimkakati kama SGR, Rufiji, kuna uchimbaji wa makaa ya mawe, kuna madini yanachimbwa. Kwa hiyo tunahitaji wazawa wawepo ndani katika miradi hiyo kuhakikisha kwamba na wao wanachangia katika uchumi wa taifa. Pili, kusaidia kuimarisha sekta kwa kuchangia mawazo na mapendekezo kwa serikali ya juu ya uboreshwaji wenye tija na unaomgusa moja kwa moja mmiliki au mfanyabiashara ambaye ni Mtanzania wa kawaida. Tatu, kuongeza pato la taifa kwa kuzingatia uboreshaji na uimarikaji wa kisera utakaoruhusu mazingira chanya ya kibiashara, hivyo kuwa na ustawi wa wafanyabiashara wengi zaidi katika sekta yetu hii. Nne, kushirikiana na taasisi za sekta binafsi zinazohusika na sekta hii tuliyoko na nyingine mbalimbali. Tano, kushirikiana na serikali kwa dhati kupitia wizara zake kwa ukaribu kabisa, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na taasisi mbalimbali, ili kuhakikisha kuwa hatubaki nyuma kwenye maeneo ya kimsingi yenye tija ya kiuwekezaji na kwa maslahi ya wanachama pamoja na kusaidia serikali kwenye maboresho ya sekta. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na uchanga wetu tayari tunajivunia mafanikio yaliyopatikana ndani ya muda mfupi, hasa kwa wanachama, ikidhihirisha uhitaji wa chama hiki katika ustawi wa sekta hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mafanikio ya uchanga huu tumeweza kuunganisha kwa sehemu wamiliki wa matipa na mitambo zaidi ya 150 ambao ni makampuni na wafanyabiashara mmoja mmoja. Makofi jamani hapo. Kwa mfanyabiashara zaidi ya 150 katika uchanga wa chama chetu. Pia tumehusisha wanachama kwenye miradi mbalimbali ya kimkakati, mfano ujenzi wa reli ya mwendo kasi SGR, ujenzi wa bwawa la umeme la Nyerere na kwenye migodi ya makaa ya mawe, bila kusahau migodi mingine ya dhahabu na madini mengine. Wanachama wameshiriki moja kwa moja wa Tanzania katika miradi ile na wameonyesha tija kubwa na uweledi katika kazi zile. Tatu, tumeweza kujisajili na kutambulika kisheria kama mwakilishi rasmi wa wamiliki wa matipa na mitambo Tanzania. Nne, tumefanikiwa leo kuzindua chama chetu ambaye mheshimiwa uko hapa na imani utatuzindulia rasmi chama chetu. Sita, kuwa na sauti moja. Tumefanikiwa kuwa na sauti moja kama wanachama katika sekta mbalimbali na katika maeneo mbalimbali, ambayo hiyo imetusaidia sana kuhakikisha kwamba tunafikia mafanikio yetu na kwa ukuaji wa baadaye.